Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji bana, leo tumepata nafasi ya kuzungumza na Panju wa Panjuani. Niko naye hapa, tutapiga naye story. Jamani, Panju ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri kwenye Profesa, lakini ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri kwenye Muuza Maji, ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana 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 huko mjini YouTube. Kama ukiwa unaitembelea akaunti ya Panju, basi utakuwa unafahamu hasa Panju anafanya nini. Mimi nimeona leo tuzungumze naye kuhusiana na Profesa na Muuza Maji kidogo, alafu tutamtafuta ili tuje tuzungumziane kuhusiana na hizi kazi nyingine ambazo Panju anazifanya. Niko naye hapa, tutapiga naye story. Mimi naitwa Leni, niseme tu kaa nami mwanzo mpaka mwisho. Panju, mambo vipi?
Poa mzima.
Mimi mzima, uko poa? Panju, tu face camera kule.
Nipo poa.
Uko poa? Harakati zinasemaje ndugu yangu?
Nipo poa kabisa.
Kuna baadhi ya watu wanasema Waarabu ukiona wameingia kwenye sanaa jua wao ndo masponsa.
Hamna kitu kama hicho.
Panju.
Mimi mwenyewe bosi wangu Kipara.
Panju, usiseme hivyo kwa sababu unajua nikitoka hapa nitakuomba hela.
Hamna.
Asema tu mimi hela nao lakini siwezi kukupa. Yaani hicho ndo kinachowezekana ndugu yangu.
Hamna wala hata kwa nilizovaa hizi.
Ah, nguo za basi unakuja kutuonyesha kana miguu yako meupe.
Hamna, unajua mimi kusema ukweli kabisa, sipendi kutembea na pesa.
Okay.
Naogopa kukabwa.
Okay.
Unajua watu wakishaona hizi rangi nyeupe wanajua ana pesa muda wote, kumbe pesa yenyewe hatuna.
Ndio. Ndio. Na ndio maana wengi wao wanachukuaga wanaume weupe, wanajua wanaume weupe ndo wana hela, kumbe hamna.
Hela tunazo kweli bwana.
Ila
Nani kakwambia una? Hatupendi kutembea na pesa.
sawa sawa.
Unajua ukitembea na pesa muda wote, watu wanaweza kukuvizia kwa kukaba. Alafu mwisho wa siku tunaishi na watu wengi huko mtaani. Alafu ni sisi wasanii tunafanya kazi nyingi huko mtaani, tunashoot kila sehemu. Sasa mwisho wa siku wanatembea na pesa, wanajua wewe ni tajiri. Kwa hiyo unaweza shangaa siku wanakuvizia, wanakukaba, unapigwa bila sababu yoyote, mfukoni huna hata 100.
Okay, Panju, tupate kufahamu historia yako ya sanaa kwa ujumla imeanzia wapi mpaka umefikia wapi? Yaani tunataka tufahamu Panju ameanzia wapi kufanya sanaa kwa ujumla na historia yako halisi, jina lako halisi tulifahamu, ni mwenyeji wa wapi, lakini pia pengine labda ulipita pita kwenye makundi huko ndo ukaja ukaingia kwenye sanaa kwa ujumla.
Kwenye makundi sijapita sana kwenye makundi, nisiwe mnafiki, niongelee ukweli.
Okay.
Japo nimesota, nikapita pita makundi mawili matatu, alafu nikaja kaangukia kwa bosi wangu Clam.
Okay.
Nikakaa kwa Clam pale, nikafanya kazi mbili tatu, alafu nikaacha. Nikaachana masuala yale, nikaingia kwenye masuala ya biashara. Baada ya muda nikakaa, Kipara akanipigia simu. Akaniambia Panjuani, nataka urudi kwenye game.
Okay.
Mimi nikamwambia kwa sasa hivi nafanya biashara zangu nyingine, masuala sanaa nimeachana nao. Lakini akanibembeleza sana, akaniambia basi kama vipi njoo upite japo sini mbili tatu hapa. Kwenye movie yake moja inaitwa Siri za Ndani, kama unajua Siri ya Ndani sijui. Nikaenda nikashoot Siri ya Ndani ile, ikaisha mpaka mwisho. Ilivyoisha akanitafuta tena, akaniambia bwana, nataka nianzishe tena movie yangu nyingine inaitwa Profesa. Nikamwambia sasa hivi nina kazi zangu, nishakwambia nimeshoot Siri za Ndani. Kwa hiyo nikija kushoot Profesa sasa hivi utaniharibia kazi zangu.
Okay.
Akaniambia hata huko pia ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo mimi nikakubaliana naye. Nikatoka kule niko Ilala nauza spare.
Okay.
Nikatoka Ilala kule napouza spare, nikaja zangu mpaka huko anapokaa Kipara. Tukashuti Profesa sini ya kwanza.
Okay.
Sini ya kwanza naanza kushuti tu ndo sini ambayo inanipeleka mjini.
Watu wakaanza kujiuliza nani wewe?
Watu wakaanza kunijua nani huyu, nani huyu?
Nani wewe?
Nani huyu? Kuna sini moja ambayo pikipiki yangu iliisha mafuta. Nienda kumuonga dokta hela ili anipe cheti nipeleke kwa ofisi kwa mkuu.
Kwa mkuu wewe.
Sasa nilipotoka nje na pikipiki yangu ikawa haina mafuta. Nikasema mama, mafuta.
Inabidi urudi tena.
Nikasema tu mama, mafuta.
Mafuta.
Watu ule msemo wakaupenda. Nikaenda nayo kabla nirudi ndani tena kwenda kuomba hela ile ile nilompa dokta.
Kumba hela ile ile ile.
Ile ile nilompa dokta.
Uende ukainanili ukanunue mafuta.
Aniazime. Aniazime, sio anipe, aniazime, nikishafanya mishemishe zangu nitamrudishia pesa yake.
Utamrudishia.
Kwa hiyo ilipotokea sini pale ndo ka mwanzo wa sanaa yangu ikaanza pale.
Okay. Kwa maana hapo ndo ulirudi rasmi.
Hapo nikarudi rasmi sasa, ndo tukaanza kufanya kazi.
Okay.
Nikasema sasa hivi ngoja niachane na huku nihamie huku.
Sawa sawa. Nataka tufahamu kitu kabla hatujafika huko kwengine kote. Kipindi ambacho unafanya kazi kwa Clam, ulifanya kazi na zipi hasa?
Nilifanya mwalimu mchawi, mwanafunzi mchawi, si mwanafunzi mchawi nilifanya naye.
Okay. Mwanafunzi mchawi.
Na kuna hii Big Boss nilitakiwa niwepo lakini nikawa nimesafiri kidogo, nimeenda Dubai kufuata spare za magari.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ikashindikana kuwepo kwenye Big Boss. Na nyuma kidogo kuna kazi nyingine ambazo kashazitoa mwenyewe. Na nyuma kidogo kuna kazi nyingine ambazo kashazitoa mwenyewe. Kazitoa kwenye YouTube kwa sababu kuna kipindi ukifika level fulani ukifika unabidi kazi za zamani ambazo zitoe.
Kuna kazi hizi za zamani unatakiwa uzitoe.
Kwa hiyo akazitoa. Badala ya hapo ndo nikaamua nirudi tena kwenye spare.
Okay.
Nikarudi kwenye spare, nikafanya fanya mishe zangu za spare.
Ndio Kipara akanitafuta tukaanza kufanya kazi pamoja na Kipara.
Sawa sawa.
Ndio mpaka sasa hivi nafanya kazi wote pamoja kama unavyoona.
Nini hasa kilikurudisha kwenye kazi ya kuuza spare?
Unajua kuna muda unaweza kufanya kazi alafu ukaona hii kazi bado sasa hivi kwa muda huu kufanya. Kwa hiyo ukiwa na kazi mbili, moja lazima itaharibika.
Okay.
Kwa hiyo ikabidi kwanza nisimamie kule mpaka mambo yakae sawa kule, alafu ndo nirudi huku.
Au familia.
Hamna sasa
Waarabu sisi tunajuana.
familia. Familia
Waarabu tuna ile tabia, kwa nini unafanya huko, njoo ufanye kazi ya amesheha hapa.
sasa cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, wazazi wangu mimi hawapo hivyo.
Okay.
Yaani kukataza kufanya sanaa. Kuna maadili mengine hawapendi ufanye, wenyewe wanakuambia hii usifanye, usifanye. Ndio maana mimi movie zangu nyingi nakutaka sifanyagi masuala ya ajabu ajabu.
Mahusiano, mahusiano, mapenzi, mapenzi, kubusiana, busiana.
Busiana busiana, mara umekaa kitandani, mara hivi. Kwa sababu afu kingine movie zangu mimi ukichunguza nyingi wanaangalia sana watoto. Kwa hiyo lazima tuweke maadili mema.
Ni kweli. Sawa sawa.
Mwisho wa siku ukuta mtoto anaangalia movie ya ajabu, mama yake anaweza kumkataza ile movie asiangalie.
Na sitazama tena, ni kweli.
Kwa hiyo sisi ndio maana movie zetu nyingi tunaangalia sana watoto. Kwa sababu mtoto anaweza pia kumshawishi mama yake akaangalia ile au baba yake.
Sawa sawa. Ni kweli. Ni kweli. Sisi ambao tunaendaga kwenye mabanda umiza haya kuwekaga ni bania hiyo, ni bania hiyo, tunaonaga movie zenu zinavyofanyaga kazi. Watoto ndo wanakuja kwa asilimia kubwa sana pale. Nataka tuanzie hapa baada ya kurudi kufanya kazi na Kipara, hasa ulipewa nafasi ya kuigiza kwenye Profesa. Tuzungumzie Profesa kidogo afu tutakuja kuizungumzia Muuza Maji. Umepata nafasi ya kuigiza kwenye Profesa, watu wengi sana wamekupokea mule ndani. Pengine mapokezi yao uliyategemea kwa sababu ulikuwa ushatoka tayari, umeshakata tamaa, tuseme ulikata tamaa kabisa kuwepo kwenye sanaa. Mapokezi yake uliyategemea kwako?
Hapana, sikutegemea, ila Kipara aliniambia hii movie ukija kuigiza itakupeleka mjini, itakurudisha, itakupa tamaa ya kurudi kwenye game.
Okay. Okay.
Kwa hiyo na kweli nikaja nikashoot Profesa, na kweli Mwenyezi Mungu akajalia, alhamdulillah, tukatembea vizuri kwenye Profesa. Ndio mpaka leo nipo kwenye Profesa na tunaendelea kuigiza Profesa kwa.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Moja kati ya kitu ambacho kimetokea ndani ya Profesa ni usaliti, naweza nikasema. Ulishawahi kusalitiwa nje na kutazama ndani ya Profesa jinsi ulivyosalitiwa na Sabrina?
Hamna, kusema ukweli mimi katika maisha yangu kwa kweli binafsi yani sio rahisi mtu kunisaliti.
Kivipi?
Kwa sababu ninavyoishi mimi ndio ninavyoishi kwenye movie hivyo hivyo.
Kivipi?
Na kwa sipo serious kwenye mahusiano. Kwa hiyo mimi dakika mbili mbele, dakika mbili nyuma.
Okay.
Kusema unanipenda na kupenda pia.
Okay.
Sikupendi, sikupendi.
Sawa sawa.
Basi.
Ila tukija kwenye maisha haya ya biashara, marafiki walishawahi kusaliti? Maana tukitazama Sabrina alikuja kama mshikaji, rafiki, mwisho wa siku akaja akafanya ndivyo sivyo, akaja akakusaliti, akapita kushoto, akachukua na nguvu zako pia, akakushawishi kwenye vingi sana, mwisho wa siku akachukua na nguvu zako pia.
Kwenye biashara kwanza sijawahi kushare na mtu.
Okay.
Kiufupi sijawahi kushare na mtu, nilikuwa nafanya tu kazi mwenyewe na mzee wangu ndio mwenyewe alikuwa ananishawishi, ananishauri vitu vingi, nifanye hivi, fanya hivi, utafanya hivi. Kwa hiyo sijawahi kusalitiwa kwenye biashara kiufupi.
Sawa sawa.
Kwa sababu nilikuwa nafanya kazi mwenyewe binafsi, mwenyewe kama mimi mwenyewe nilikuwa nauza spare. Labda kuna kitu nimefeli namfuata mzee wangu ndo ananielekeza.
Sawa sawa.
Fanya hivi, fanya hivi, ndo mambo yataenda sawa.
Sawa sawa. Sawa, tukija huku ndani sasa, kwenye Profesa, tunaona Sabrina ni moja kati ya watu ambao wamekuangusha kwa namna moja au nyingine. Hukuwahi kumfikiria, lakini mwisho wa siku yeye ndio mtu wa kwanza ambaye amekukata mtama ukaanguka chini na kugaragara sana. Pengine umejifunza nini hii baada hii?
Hapa nimejifunza natakiwa usimwamini mtu.
Okay.
Unaweza kumuona mtu mwema kwako kumbe mbaya. Unaishi na mtu vizuri kwa maadili mazuri kabisa, unamuona huyu ndo atanisaidia katika maisha yangu. Kumbe mwenzako anawaza kingine. Yeye mwenzako anawaza kingine, yeye ndo anataka kupindue. Kwa hiyo unaweza kushangaa unamwamini mtu katika biashara zako, kazi zako, kumbe yeye malengo yake afanikiwe yeye, afu wewe uende chini.
Afu uende kushoto.
Afu yeye anaendelea familia yake hakujui tena.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unatakiwa uishi mwenyewe kama mwenyewe, ujiamini, uishi kutumia akili.
Sawa sawa. Tuizungumzie Muuza Maji. Nani kaandika ile?
Muuza Maji ameandika mwenyewe.
Hapa Panju. Panju umeiona lakini Muuza Maji, au unataka kuzungumzia Muuza Maji gani hapa? Muuza Maji ile inayoenda vizuri kabisa kule YouTube bwana.
Unajua kipindi nipo kwa Kipara hapa kwa Kipara ndio tukakaa hapa, nikanakuja kila siku hapa naambia Kipara, vipi nianzishe movie, nianzishe na mimi geng yangu tushoot movie tunashirikiana.
Kwa Cram. Okay, kwa Kipara.
Kipara akasema sawa, haina shida. Una movie gani? Mimi kipindi nakuja hapa nilikuwa na movie moja inaitwa Binamu.
Okay.
Binamu. Nikamwambia Kipara, nimeiandika lakini sijaishoot.
Hiyo ndio kwanza ambayo uliandika. Okay.
Nikamwambia Kipara mimi na movie yangu hii hapa inaitwa Binamu. Kipara akasema Binamu? Hamna. Hiyo sio movie, achana nayo.
Nikamwambia kwa nini? Basi tukawa tunagombana kila siku.
Mhm.
Hapa tuna shoot binamu, hatu shoot, tuna shoot. Siku akaniambia bwana Panjuani, hapa inabidi ushoot movie inaitwa Muuza Maji.
Mm.
Yeye ndo alitoa hilo jina la Muuza Maji.
Mhm. Okay.
Sasa bwana Muuza Maji inakuwaje? Kipara akasema hii Muuza Maji kwanza utashangaa. Muuza Maji ni Mwarabu.
Mm.
Toka lini Mwarabu akawa muuza maji?
Mwarabu akawa muuza maji.
Hiyo itakupeleka mjini cha kwanza.
Okay.
Cha pili, na matukio mle ndani watu itawafurahisha sana.
Mm.
Niamini mimi.
Okay.
Nisiwe mnafiki, niseme ukweli, ile Muuza Maji mimi mwanzo sikuikubali.
Okay.
Ni shoot tu kwa sababu bosi kashasema.
Bosi kasema. Na wewe ulikuwa unamsikiliza bosi.
Namsikiliza bosi anaposema.
Kuna ile ndio bosi, alafu kuna bosi ndio.
Unaelewa bosi?
Yaani ndio bosi, yaani unasema ndio bosi umekubali. Alafu kuna bosi ndio, yani unafanya tu kwa sababu bosi ndo kasema eh.
Nimekubali. Kasema. Huwezi kuamini ile movie episode ya kwanza aliandika mwenyewe Kipara. Kwa mkono akasema shoot.
Okay.
Nikawa na shoot lakini sipo kwenye mood.
Okay. Okay.
Kwa sababu bosi ndio kashasema tu tushoot.
Mm.
Lakini nilivyo shoot ile episode ya kwanza ilivyoenda, nikamfuata Kipara akaandika episode ya pili.
Mm.
Baada ya hapo akaniambia sasa hapo naendelea mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo tukaendelea tunaandika wenyewe kule, tunaendelea kushoot mpaka sasa hivi tulipofikia hapo. Mwenyezi Mungu ajalia, bless, tunaendelea kushoot.
Mm. Sawa sawa. Kwa maana muuza maji ameanza kuchora Kipara alafu wewe ukaona hebu ni umalizie.
Naika ubunifu wangu mwenyewe na tunaendelea na safari.
Sawa sawa. Sawa sawa. Pengine labda ukiwa unachora unamletea Kipara unamwambia bwana hebu rekebisha rekebisha hapa.
Hiyo lazima Kipara awepo na director pia anakuwepo, director wetu.
Okay.
Na director wetu yupo anashoot, anashirikiana na muuza maji anaitwa director Mjuba.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Alikuwepo huku kwa profesa, ila nikamwomba kule anisaidie.
Ko nimemuona akusaidia kidogo. Sawa sawa. Natamani nifahamu kitu. Watu umewashtua hii. Muuza maji Mwarabu wapi na wapi ndugu yangu?
Sasa hiyo ndio wazo la Kipara.
Okay.
Kipara mwenyewe akasema hiyo ukiweka muuza maji Mwarabu itaenda mjini kwa sababu hawajai kuona.
Lazima watashangae.
Kwa nini muuza maji Mwarabu?
Inakuwaje?
Inakuwaje wakati Waarabu siku zote wana magari?
Okay.
Yaani ukichunguza asilimia nyingi wanaoigiza Waarabu wanajifanya kama bosi, madoni.
Sawa bosi.
Sasa huko nimekuja kwenye muuza maji masuala ya uswahilini. Kwa hiyo ndio maana ikani uswahilini kabisa, tunaishi maisha ya duni kabisa, yani godoro moja, choo chumbani humo kwenye ndoo.
Tena Uswahilini kabisa. Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio maana watu wengi wameipenda ile movie.
Sawa sawa. Nataka nifahamu kitu. Kwako Panju, ulishawahi kupitia hii aina ya maisha?
Ya kukaa kambini?
Kukaa chumba kimoja, choo unatoka yaani unakojoa ndani alafu unatoka unaenda kumwaga nje, unachungulia majirani wapo. Ulishawahi kuishi hayo maisha? In short, maisha Uswahilini.
Hapana. Hapana, sijawahi kuishi.
Okay. Uliwezaje kuvaa husika mkubwa kiasi hicho?
Unajua ukiwa msanii lazima uwe mbunifu.
Okay.
Yaani bila kuwa mbunifu sio msanii.
Okay.
Wenyewe wanasemaga msanii hana uchi.
Okay.
Ndio kauli zao, lakini sio uchi huo ambao wanamaanisha wao. Yaani ukipewa character yote unatakiwa ucheze.
Una uwezo wa kucheza. Yeah.
Kwa hiyo na mimi character yote ukiniona kwenye Professor anacheza vingine, ukija kwenye House Boy anacheza vingine, ukija kwenye Muuza Maji anacheza vingine.
Unacheza vingine. Sawa sawa.
Kwa sababu mimi ni msanii.
Mm.
Na naipenda hii kazi, ndio maana ukakuta nacheza vile ninavyotakiwa.
Sawa sawa. Natamani tufahamu mapokezi ya watu baada ya kuicheza for the first time. Ni kazi yako, niseme ni kazi ya kwanza ya pili kuiposti kwenye akaunti yako?
Hii ni kazi ya pili. Kazi ya kwanza haikwenda sana.
Okay. Ni kazi ya pili umeposti, lakini mapokezi yalikuwa makubwa sana. Mapokezi yake uliyategemea?
Hapana.
Mm.
Kwa sababu kama nilivyosema mara kwanza, Kipara alivyoniandikia ile Muuza Maji nikaidharau.
Okay.
Sikuiamini kabisa, nikajua hii labda movie basi tunashoot kwa sababu bosi ndo kashasema.
Mm.
Lakini nilipokuja kuipost episode ya kwanza na kila siku ninavyozidi kwenda ukubwa wake.
Mm. Mm.
Mwanzo ilipofika episode kama ya 5 hivi nikaona hii haijatembea bado itakuwa.
Achana nayo.
Acha sijui niifunge.
Mm.
Sasa nilivyoanza kwenda mjini sasa.
Ona.
Kwenda mjini, nenda ngoja niende mjini kanunue kifaa labda. Nimetoka nimeenda kununua lenzi labda.
Mm.
Nikifika huko muuza maji, muuza maji. Nikajua hii inaenda. Kwa hiyo nikawa nazidi kuendeleza, kuikuza zaidi.
Okay. Sawa sawa.
Na tukishamaliza kuandika lazima tukutane wote kwanza. Jioni tunasoma, tunaangalia hapa tubadilishe hivi, tuweke hivi, tuweke hivi.
Unasoma kwanza. Okay.
Saa nyingine hata location tunashirikiana tunabadilisha.
Okay. Sawa sawa. Wazazi wako wamefikiria, wamekwambia nini baada ya kuona dogo kafanya vizuri sana kwenye sanaa, pengine wanatoa support?
Watu wa support wanashukuru sana, ila wamesema tusivunje maadili.
Okay.
Kwa hiyo tunazingatia sana maadili wanavyotaka, kwa sababu wale ni wazazi, lazima uwasikilize.
Sawa sawa. Ndio, wasikilize kwenye chochote kile, ni kweli.
Bila kuwasikiliza wale wazazi huwezi kufanikiwa.
Mm.
Kwa hiyo baraka zao ndio maana ukaona nimefikia huko sasa hivi.
Sawa sawa.
Bila baraka zao sasa hivi nisingenyanyuka kabisa.
Kabisa. Ungekuwa bado uko pale.
Nilikuwa bado pale pale.
Pengine Panju unatamani tena kurudi kwenye kuuza spare ila.
Mimi pia siwezi kuacha. Pia siwezi kuacha.
Huku hela zinaingia Panju.
Simu zinaingia kama kawaida, napigiwa simu.
Na huku hela zinaingia sasa.
Huku na huku ndio lazima utafute huku na huku.
Sawa sawa. Kwa huku tunapambana na huku tunasubiri.
Hela unazipata huku na unapata spare tofauti.
Pengine
Kwa hiyo ukijumlisha zote unashangaa mwisho wa siku tajiri. Kuheshimu watu mtaani.
magari matatu.
Magari nayo.
Unayo? Ngapi?
Na Alphard moja kama ushawahi kuona kwenye muuza maji na namba ya Zanzibar ile, nayo Spacio imekaa pale.
Siku ukija kule kwenye interview yangu nitakuonyesha gari zangu kwenye kambi yangu kule ukija.
Kwenye kambi yako kule. Nilikuwa nataka kuja sema muda, alafu leo kuna foleni njiani.
Ukipata muda wewe njoo kule utaona.
Ila nitakuja lazima nije, kuna watu wako na wataka.
Gari zangu zipo kule zimepaki mbili zimetulia kule, watu wangu wamepumzika. Alafu sisi kule hatushuti muda wote. Muda wa jua tunapumzika. Sisi tunashuti kibosi.
We. Panju anashuti kibosi bwana. Sawa Panju, tukiwa tunamaliza maliza. Mafanikio uliyopata kwenye sanaa sasa hivi pengine yanakutamanisha uzidi kubaki kwenye sanaa?
Sana.
Okay.
Yaani sasa hivi kwanza na plan ya kufungua channel nyingine mpya.
Okay.
Lazima niwe na gang mbili.
Vile. Okay.
Kwa sababu naona kama hii muuza maji imenipa hela nyingi sana kuliko ninavyodhania yani.
Okay.
Kwa hiyo lazima nikanishawishi sasa hivi nifungue gang nyingine pia na watu wengine tofauti kabisa.
Tofauti na wale wako kwenye muuza maji.
Wa muuza maji huku na huku atashuti wengine. Japo nitachukua baadhi ya watu kupitisha pitisha ili kunyanyua account. Kwa sababu washaonekana watu wangu wengine na nishakuza.
Sawa sawa.
Alafu baadaye itaendelea yenyewe kama yenyewe itajitegemea.
Sawa sawa. Sawa bwana. Tuseme neno moja kwa mashabiki zako, nini unawaambia?
Mashabiki wana nawaambia nashukuru sana kwa kunisupport, bila wao nisingefika hapa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wamenionyesha support kubwa sana bila mimi mwenyewe kutegemea. Kwa hiyo nashukuru, waendelee pia kunisupport. Na mimi nitaendelea kufanya kazi kwa bidii ili mradi niwaridhishe wao na mimi kipato changu kiongezeke zaidi.
Sawa. Panju, nikuulize swali la kimbea. Panju ameoa?
Hapana.
Kuna dada zangu huko wako single.
Mimi sasa hivi kwenye mahusiano uongo.
Panju nimeshaelewa nyinyi mna ile tabia ya kuchaguliwaga wanawake.
Hamna, unajua shida inakuja wapi?
Ndio, watu weupe mnachaguliwa sana wanawake wa kuoa. Yule mweusi hatumtaki.
Hamna, unajua shida inakuja wapi? Sasa hivi ukikaa kwenye mahusiano alafu huku unaigiza uongo.
Ni kweli.
Mara umemshika wewe mkono, mara umemshika hivi, simu zinaanza kuingia. Umefanya nini hivi? Mbona hivi? Kwa hiyo mwisho wa siku unakuwa na stress, unataka kufanya kazi unashinda.
Ni kweli.
Ugomvi gomvi mwingi, mara hivi mara hivi. Sasa unatakiwa usio kwenye mahusiano.
Sawa sawa.
Unatakiwa wewe mwenyewe kama mwenyewe. Japo kuna mtu unamfukuzia hajajaa, lakini akishajaa nitamtambulisha siku mkija.
Akishajaa. Sio yule mshangazi unatambua.
Mshangazi achana naye, hana hela sasa hivi.
Kwa yule mshangazi na sponsor niachane nao.
Achana na hawana hela.
Nisubirie kuna mmoja special.
Hela ninazopata sasa hivi wala hawezi kunimiliki tena sasa hivi. Sasa hivi nina hela za kutosha.
Bwana, mimi nimetambulishwa mshangazi na sponsor pia nimetambulishwa. Ujue tu mimi ni dada wa Panju. Kwa hiyo watu wote nimeshatambulishwa, lakini leo naambiwa nitatambulishwa mwingine mpya. Hao wengine wote niachane nao.
Achana nao, sasa hivi nishajipata. Pale kwa kujitafuta. Kwa sababu sasa hivi ukitaka hata wao wanaweza nikawamiliki. Wakawa mikono yangu.
Panju.
Yaani sasa hivi najeuri tofauti na mwanzo.
Mimi sitaki kuongea sana bwana, niseme tu nilikuwa na Panju na tumepiga story, ila Panju hajaoa jamani. Kueni attention na hilo swala. Hapo tu wadada weupe weupe, huku kwetu sisi weupe tunawakubali. Weusi kidogo tunawaweka pembeni. Kwa hiyo Panju hajaoa, yuko attention muda wote, mkiwa tayari kwenye ndoa tutakuja kucheza maulid hapo na ndugu zetu upande wa mama. Tuko vizuri sana. Mimi niseme tu asante kwa muda wako wewe ambao unatutazama. Endelea kutufuatilia na usisahau tu kwenda kwenye akaunti ya Panju ili ufuatilie muuza maji, lakini pia ufuatilie Houseboy vizuri kabisa. Mimi najua kule utapata nafasi ya kujifunza vitu vingi sana ambavyo hujapata kujifunza. Niseme tu asante kwa muda wako.